Ibada nilisema nitakutana na vijana kwa dakika chache, so tukimaliza tukutane, itakuwa ni vyema. Maandiko kitabu cha Methali, na Sara mnanisumbua. Methali mlango wa 26 mstari wa 2 inasema hivi: kama shomoro katika kutangatanga kwake na kama mbayuwayu katika kuruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Nitarudia, kama shomoro katika kutangatanga kwake na kama mbayuwayu katika kuruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Hesabu mlango wa 23 mstari wa 8. Nimulaaniche yeye ambaye Mungu hakumlaani, nimshutumuje yeye ambaye Bwana hakumshutumu. 11. Balaki akamwambia Balaamu, umenitenda nini? Nimekuleta ili uwalaani adui zangu, na tazama umewabariki kabisa kabisa. Libarikiwe jina lake Bwana. Amen. Haleluya. Andika hizi vitabu, utaenda usome. Andika hizi vitabu, Joshua chapter 24 verse 9 to 10, Waamuzi 11 10 25, Isaya 47:12 na Zaburi 44 mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Nataka leo nimesikia Roho akinena nami ya kwamba tuvunje laana isiyokuwa na hatia. Maana kuna laana ambayo iko na hatia, ile umekosea mtu akikulaani, laana hiyo inashika. Lakini ile laana ambayo haujakosea na mtu akasimama akakulaani, hiyo laana leo nimeambiwa haitakufuata tena, maana ni siku ambayo inaenda kuvunjika. Nilikuwa nikiangalia yale nimepitia katika safari yangu ya huduma. Wakati nilipokuwa mtu wa kawaida, nilichukuliwa kama mtu wa kawaida, sikuwa na chochote, watu walikuwa wananipita, hata kuna vita. Lakini wakati niliitwa nikaingia kwa huduma, nikaanza kutana watu aina tofauti, wenye kulaani, wenye kunena mabaya, wenye kwenda kwa wachawi, wanaroka bure ili destiny yangu iharibiwe. Na leo Roho akaniambia kuna watu wamepigana vita kama hivyo, vikafanya maisha yao yakashuka. Leo laana hiyo inavunjika na watu wapokee neema ya kupenya. Na kama uko hapa kanisani, weka mikono juu ya kichwa chako, sema hii laana naivunja. Sema laana isiyokuwa na sababu iliyokuwa ikinena juu yangu siku ya leo naivunja kwa jina la Yesu Kristo. Hii laana naivunja kwa jina la Yesu Kristo. Inua mikono, sema naivunja. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Shangilia Yesu, sema imeisha. Hey! Laana isiyokuwa na sababu. Watu wengi wameumia kwa sababu ya wale watu wanakutana wao, wamejaa machungu ndani ya mioyo yao. Watu wamebeba roho ya Kaini, watu wamebeba roho ya Jezebeli, yaani ni watu wamebeba roho ya kulaani wala sikubariki. Wewe unakaa na wao, unasema hawa ni marafiki, hawa ni majirani, hawa ni wazazi. Wewe unawachukua kama watu ambao unahitajika wapende, lakini kumbe ndani mwao kumejaa laana. Wanakulaani kisiri, wananena kisiri. Leo nimetumwa ni ya kanisa, laana isiyokuwa na hatia, waliyetulaani kisiri, waliyetulaani usiku, waliyetulaani kila wakati, haitatupiga leo. Naivunja kwa damu ya Yesu. Hii laana ivunjike, laana ivunjike, hii laana ivunjike, hii laana ivunjike kwa watoto wa shule, hii laana ivunjike kwa hii familia, hii laana ivunjike, laana ambayo iliachiliwa ya kwamba kuna mahali tutapita na tutakubalika. Hiyo laana isiyokuwa na sababu, Yesu aivunje katika jina la Yesu. Shika mwenzako mkono, mwambie hii laana imetesa boma yenu leo kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa hii laana ivunjike, hii laana ivunjike, hii laana ivunjike, hii laana ivunjike. Laana imetesa kizazi, hii laana ivunjike, hii laana ivunjike, ikuachilie, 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 ikuachilie katika jina la Yesu. Wastahili Yesu, wastahili Yesu, wastahili Yesu. Laana. Mnaoandika laana ni nini? Laana ni roho inayofanya mtu aishi maisha yako na question mark. Laana ni roho inayofanya mtu aishi maisha yako na question mark. Question mark inamaanisha haujakamilika. Rapakaseteka. Question mark inamaanisha haijakamilika, haijaisha, haijafika, haijaweza kwenda mahali inafaa. So kuna watu ambao